Maana yeye amekutafuta.
Ngoja. Unajua makosa yako?
Makosa yangu najua.
Alafu nini sasa?
Sasa ndio nilikuwa nataka tupatanishe sisi wote tukue pamoja. Nimeona nasumbukana huku nje at least.
Mi mkeo.
Ha?
Mi mkeo.
Hapana.
Mi nihangaika kule.
Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja, na leo tuko hapo kwa workshop ambayo ya kutengeneza manyungu. Na leo tuko na kijana wetu ndani ya show. Aya, ndugu yangu, habari yako?
Yes. Salama kabisa.
Unaitwa nani? Labda mpenzi mtazamaji anataka kujua.
Okay, mimi naitwa J Brown.
J Brown.
Yes.
Hehe.
Ah.
So umenitafuta ukasema nini, niko na patanisho, niko na shida na rafiki yangu, sijui mfanyia nini. So unaeleza mpenzi mtazamaji pale, pia nataka kujua ilikuwa nini.
Okay, shida kuna venye tulikuwa kuna shida niko nayo ya patanisho.
Yes.
Kuna jamaa tulikuwa nafanya naye kwa kampuni moja.
Hapa.
Hapa hivi.
Ehe.
Sasa yeye ndiye alikuwa manager wa hii kazi.
Ehe.
Sasa mimi chenye nilifanya, kuna kitu fulani nilipeleka kwa boss, nikamake, nikamhaidia wamfute yeye, ndio mimi nikuje nikuwe manager wa hii kazi.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa yeye nimemanage kuwa manager, but sasa yeye sasa hatuko na uhusiano mzuri mimi na yeye. Sasa ndio nilikuwa nataka unipatanishe mimi na yeye.
Yeye ndiye alikuwa manager, alafu kaenda kwa boss ukamwambia mambo yenye haifai, alafu yeye akafutwa kazi ili wewe.
Yes. Yes.
Sasa in short ulitaka tu, ulikuwa na hiyo nini ya kupandishwa cheo.
Nilikuwa nataka tu nipandishwe cheo.
Lakini sasa yeye alifutwa kazi.
Yeye alifutwa.
Yeye alifutwa kazi ndio mkakosana.
Yes.
So anaitwa nani? Wafula ama?
Anaitwa Wafula.
Kwa sababu nimeona umenitumia namba yake hapa.
Yes.
Wacha nimtafute kwa simu nione.
Sawa.
Nione kama anaweza kuja kwa hii show, kwa workshop hapa. I hope ako area.
Eh.
Hayuko mbali, si ndio? Sasa ulikuwa tumeogopa kumwambia, sasa unataka kumwambia saa hizi kumwomba msamaha, si ndio?
Nilikuwa nimeogopa kumwambia.
Yeah. Wacha nione. Wacha nione kwa simu yake inakeleza. Kumbuka na pikia anaitwa Wafula, tuone atasemaje. Simu yake inakereza, ndio atasemaje. Tunangojea. I hope mambo yame.
Naongea nani tafadhali hapo mjomba?
Hello mami, naitwa Eni Mpole.
Ati Mpole Mpole.
Eni Mpole.
Yaani Mpole kutoka wapi wewe?
Mimi niko hapa kwa workshop ya nyungu, ya kutengeneza nyungu.
Mimi nani kwa workshop shopping center Bungoma.
Sasa mimi nafanya kitu inaitwa Patanisho Show. Unajua Patanisho?
Patanisha nini hiyo bana? Mimi niko kwa je huku.
Niko na huyu kijana anaitwa J Brown. Unamjua mlikuwa mnafanya naye kazi hapa, sijui kulikuwa aje?
Sana namjua hivi vizuri, very important.
Unamjua sana.
Sana.
So kuna mambo ambayo ili happen na ika happen ikafika pale, sijui ilikuwa aje?
Shida nini bana? Nenda point straight bana, mimi nikuelewe.
Aisa kilioko ni kwamba unaweza kuja hapa kwa workshop, kwa workshop penye mlikwanga, tuone itakuwaje kwa tuongee naye kijana.
Sawa, mimi kuja hapo dakika 0 sekunde 56 8.
Haya, kuja kuja tafadhali tuone itakuwaje.
Haya.
Sawa. Ameniambia anaingia hapa ndio tuone. Unajua nia yangu ni kwamba kumpatanisha pamoja, eh? Kurudi uhusiano mlikuwa naye kitambo pamoja, si ndio?
Najua anakuanga na ngumi mzito, anaweza niekelea.
Hapana, mimi nikiwa hata kugonga.
Eh. Najua alikula ugali.
Eh.
Anaweza kupiga ngumi usikie usikilie kwa mguu.
Lakini najua pia kuna kwa pia na kahasira fulani, unajua bwana.
Eh.
Kumbe mtu afutwe kazi juu ya bwana manager. Unajua inakuwa ngumu sana.
Eh.
Tunaelewa hiyo?
Eni.
Sasa wewe utasimamia huku, kwa sababu anaweza kuja huku.
Mm.
Unaweza simamia huku ndio at least akikuja, ni at least ukue safe, eh?
Eni. Eni.
Si ndio?
Eni.
Nini kelele hapa za nini bwana? Shikamoo marahaba.
Ukaje?
Freshi.
Ni huyu.
Eni.
Wewe ndio Wafula?
Nini? Eh.
Unamfahamu huyu?
Sana. Eh.
So ndio maana nimekuita ukuje ili tuweze kuongeleshana.
Eh.
Maana yeye amekutafuta.
Ngoja. Unajua makosa yako?
Makosa yangu najua.
Alafu nini sasa?
Sasa ndio nilikuwa nataka tupatanishe sisi wote tukue pamoja. Nimeona nasumbukana huku nje at least.
Mi mkeo.
Ha?
Mi mkeo.
Hapana.
Mi nihangaika kule nje kutafutia watu kibarua kuja kufanya hapa kupiga piga hizi kutengeneza hizi manyungu, wewe unakuja uniharibia kazi yangu.
Hapana, si kuharibia.
Huku unakuja unaingiza wale wanawake wako hapa hivi, unajaribu unaingiza kila upande. Wewe unanitakia mimi nini?
Hapana, si kuingiza hivyo. Hichi nilikuwa nataka tu huko mahali uko nje, ukuja hapa ndani tusaidiane bana.
Eh. Mimi ninateseka huku nje kwa sababu ya
Mimi nitakupea kazi. Mimi nitakupea kazi huku ndani. Nilikubali nilikosea.
ulikuja ufanye yote kwa sababu kuniharibia mimi, si ndio?
Hapana, si kuharibia. Wewe unaelewa hata siku hizi pesa ndio inaongeanga. Unajua?
Pesa za ongea ndio, sikatai.
Pesa inaongeanga.
Sio mimi sikuwa na pesa, ndio sababu ukanifanyia hivyo, si ndivyo?
Eh? Sasa mimi sijui kama uko na pesa. Sasa unajua sasa mimi nilipea tu tajiri pesa kidogo, mimi nikakuwa juu.
Unajua ndugu yangu, inaniuma. Inaniuma.
Pole ndugu yangu.
And it is very, very much painful.
Nitakupea kazi. Hata kama nitakuwa nakulipa 175 kwa siku iko sawa.
Huh? Sitaki 75 100.
Eh.
Mimi tu kazi.
Bora ununue unga.
Aya, ikilioko J Brown,
Mimi.
Yes.
Wafula. Nimeona kweli ni uchungu sana.
Ni yeye ndiye alifanya ukafutwa kazi.
Sana.
Alifanya ukafutwa kazi.
Kabisa.
Kosi amenieleza ya kwamba ni ukweli, amejiintroduce hapa akasema ya kwamba alifanya ufutwe kazi ili apandishwe cheo kwa manager.
Ni ukweli. Si unaona?
Sasa ni manager wa hapa na wewe ameniambia kwamba unateseka huko nje kwa kufutwa kazi. Sio maana ameniita hapa ili akuombe msamaha, uone kama atakurudisha kazi. Sasa ndio maana the main issue ya kukuleta hapa saa hizi. Sasa yeye mwenyewe ndiye ametafuta akasema,
Unajua mimi mara mingi nakuanga na hasira ingine kubwa ama sijui ni kidogo.
Ni ukweli.
Ninaweza kurarua kijana mara hiyo immediate, yani nikamrarua kiraurau.
Najua sana, najua yeye nguvu ya najua iko sawa.
Eish. Naweza mrarua kiraurau ama nimtolee ni grenade.
Hapana, hapana, hapana.
Nimtolee grenade. Nikutolee grenade bwana.
Hapana, hapana, usitoe kwanza.
Hapana.
Usitoe kwanza. Wewe usitoe kwanza.
Wewe. Nitakuingiza hii kwenye kipua, kwenye kisikio wewe.
Hapana ndugu yangu Wafula.
So
Wafula hapana ndugu yangu.
Sasa mimi ile kitu mimi ningeweza kusema hapa, mimi unajua mimi hata mambo, kwa sababu nikiendelea kupiga kelele yani najimind, yani najimind kwenye head.
Ni ukweli.
Nasikia uchungu sana kwa sababu familia yangu inaumia kwa sababu ya huyu mwanaume.
Ni ukweli sana. Familia yake inaumia. Sasa hauna kazi huko nje.
Inaumia. School fees pale shuleni watoto wanahitaji kukula at least wamezi kumega ule ugali. Na mimi mwenyewe sina chochote. Hata cha kukunywa tu pale kinywaji peke yake mimi sina.
Huna kazi. Sasa ndio
Nahangaika tu hapa na pale huku na kule, ninapoenda pale kwa jirani basi jirani ananiambia bana hapa hakuna kazi.
ni ukweli.
Unaona hiyo maisha?
Lakini sasa kumbuka huyu ndiye alifanya ukafutwa kazi na yeye ndiye ameniita akasema nikupatanishe kwa sababu alikuwa anaogopa kukuambia.
Sana.
Juu alisema uko na ngumi kubwa unaweza mtoboa kwa masikio, unaweza mtoboa.
Ai, ningemwekelea ile original.
So ndio maana amenitafuta mimi ili uweze kukuja niweze kumpatanisha na yeye. So amesema ya kwamba yeye ako tayari kusaini manager wa hapa, anaweza kurudisha kazi, uanze kazi, usiteseke vile uko sasa unakaa. Yeye amesema hivyo. So Jebra, please omba msamaha kwa Wafula tukimalizia.
Yes bwana Wafula.
Sema.
Mimi nakuomba msamaha kwa yale niliyokukosea.
Sikuiti bosi. Sikuiti bosi mimi.
Nafaa uniite bosi.
Sikuiti bosi uniharibia kazi wewe, sikuiti bosi bana.
Sawa.
Wewe nikuita tu wewe Brown hapo hivyo.
Nakuomba msamaha kwa yale niliyokufanyia.
Sawa.
Sasa mi chenye nataka, sasa nataka nikupee kazi at least ukuje huku ndani tukue na wewe.
Mungu akusamee pia.
Najua kufa kwa maji baharia ni mazoea. Kuja wewe na wewe huku ndani tuhangaike tujue.
Sasa mimi nikufe kwa maji bahari nizoe.
Hapana, hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu. Ndugu yangu hapana, uko na ngumi kubwa.
Niharibia sana.
Yeah.
Sana.
Ndugu yangu.
Mimi sitaki mambo mengi.
So Wafula.
Sasa tumesameheana Wafula.
Mungu atakusamea. Mimi yote naachia Mungu.
Wafula.
Maulana tu ndio anayesamea kila mmoja. Kwa kila jambo anayofanya mwanadamu, Mungu mwenyewe sameanga mwanadamu mwenzake.
So Wafula, unajua mimi nilikuwa nataka tu ili uweze aombe msamaha uone kama unamsamehe.
Sema.
Umemsamehe?
Msamee, msamee, Mungu mwenyewe anajua.
Umemsamehe?
Sana.
Umetoa moyoni ama ni ile tu ya juju upate kwa njia umgonge? Kwa si amekuahidi ya kwamba anakurudisha kazi.
Mimi simgongi huyo mtu. Dhambi mimi asili naogopa. Dhambi asili naogopa mimi na.
Sawa Wafula. So maneno yako yenye usambia J Brown ndio tumalizie, unasemaje? Ama unamwambia aje?
J Brown, you are brown, but with me, Oscar, me Wafula, I'm black. May the Lord forgive you whatever you are doing for me and doing for my family.
Asante.
Hiyo ni salamu ya kuonyesha kwamba mumesamehana, mumesameana.
Asante bwana Wafula.
Usitingize, usitingize bana hivyo. Don't shake it bana. Unajua kula ugali huku bana hakuna juu.
Songa huko anaweza pita na mimi.
Hapana, hawezi. Wafula, ni sasa ni kitu kimoja.
Sitaki maneno mengi.
Sasa mko kitu kimoja na nimeshukuru sana. Sawa sawa. So please, na Jebra, mimi yeye nakuacha nayo.
Yes. Yes.
Usiwahi fanya mtu mwingine afutwe kazi kwa hiyo unataka nini kazi yake. Sawa sawa.
Yes.
Kumbuka hizi vitu za dunia na zinaisha. Sasa wewe huwezi ukajua mbele itakuwaje. Sasa ukifanya huyu mambo yenye ulimfanyia, alafu yako pia kuje kapinduke, unajua itakuwa mbaya sana. Kwa sababu wewe mambo huwa inabadilika, hauwezi ukajua itakuwaje.
Kabisa itakuwa mbaya. Au nabadilika.
Sawa sawa.
Siwezi jua.
So please, mambo kama yale sahau kabisa. Kumbuka fulani amekusamea hata kama ulimfanyia hivyo akufuta kazi.
Juu next time ndamnyoa nywele.
Yes, unaona? So hataki fike pale.
Kwenye upanga.
Sasa hataki fike pale. Sasa Wafula, nimefurahia sana kukuja kwa isho na pia Jebra nimefurahia kukuja kwa isho.
Yes.
Najua ya kwamba mnatumisha uhusiano wenu wa kitambo. Na wewe kuanzia arudi kazi lini?
Asante.
Atarudi kuanzia kesho.
Sawa, umemaliza bana kesho mimi nirudi kazi.
Kuanzia kesho akuche kazi.
Mimi niko naenda kule mbali bado naenda kufanya shughuli zingine hapo 1 2 1 3. So mimi sitaki maneno mengi bana, mimi nimesikiza hiyo bana.
Sawa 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 Wafula, eh?
Sawa.
Asante sana, thank you very important.
Ni sawa eh? Sawa. So na nimeruhusia uhusiano wenu na please Uafuate hiyo vitu. Sawa sawa.
Sawa.
Nimeshukuru sana kuleta kwa hii show na nimeshukuru sana, tupatane kwa hiyo wakati mwingine. Kumbuka nini Mpole Patanisho Show. Hapo hapo ulipo. Take care the next episode. Tuone itakuwaje. Au sio? Poa.